C.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangala ametoa miezi 3 kwa halmashauri ya jiji la Arusha kuhakikisha vituo vitano vya afya vinakuwa na huduma za uchunguzi sambamba na upasuaji ili viweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Dr. Kigwangala ametoa agizo hilo alipotembelea baadhi ya vituo vya afya vya jiji la Arusha. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa zaidi.
Baadhi ya viongozi wa sekta ya afya jijini Arusha pamoja na mkoa wa Arusha wakiwa wameambatana na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangala katika ziara yenye lengo la kuona huduma za afya wanazopata wananchi. Mara baada ya kutembelea vituo hivyo, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangala amesema halmashauri hiyo haijawekeza vya kutosha katika sekta ya afya, jambo ambalo ametaka hatua za haraka zichukuliwe.
Katika vituo vyenu vyote 7 vya kutolea huduma za afya ambavyo tumevipitia leo, mna maabara 2 tu ambazo zinakidhi viwango vya kuwa kwenye hiyo level 3 ama group C. Kwa hiyo kimsingi hamjawekeza ipasavyo kwenye eneo hili, na mnatoa miezi 3 maabara zote za hivi vituo vya afya vitano ambavyo havijakidhi matakwa ya kuwa kwenye level 3 vifike kwenye level 3. Kwa maana hiyo, mnunue vifaa vyote ambavyo vinahitajika kuwepo kwenye ngazi ya daraja la C.
Pia amesema kuna baadhi ya vituo tayari vina vyumba vya upasuaji lakini bado havijaanza kutoa huduma, na hivyo ametoa wiki 2 kuanzisha huduma hizo za upasuaji.
Kwa hiyo katika vituo vyenu vyote 7, kimoja tu ndio kinatoa huduma za upasuaji. Walau pale daraja 2 kuna chumba cha upasuaji ambacho kiko proper. Pale tumepeana wiki 2 muwe mmeanzisha huduma za upasuaji. Naomba hilo lizingatiwe. Vituo vingine vyote ambavyo havina, mfanye tathmini ya kuangalia kama nafasi iliyopo inatosha kuanzisha huduma hizo, mzianzishe. Kama nafasi haitoshi, basi mwanzishe miradi ya kujenga vyumba vya upasuaji mkiunganisha na wodi za kulaza wagonjwa postoperative.
Kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha Rebecca Matias amesema halmashauri hiyo tayari inatekeleza baadhi ya miradi inayotarajiwa kuboresha huduma za afya.
Tuna vituo viwili vya afya ambavyo ni vikubwa sana, viko kwenye ujenzi, kituo cha afya cha Murieti na kituo cha afya cha Moshono, lakini pia kuna maabara ya daraja 2.
Dkt. Kigwangala anatarajia kutembelea halmashauri zote za mkoa huo ikiwa ni sehemu ya kuangalia utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Magufuli aliyotoa ya kutaka vituo vyote vya afya vinakuwa na huduma za upasuaji pamoja na vipimo vya afya msingi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.